Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia mifugo, na manaibu katibu wakuu wawili, makatibu tawala wa mikoa 13 na manaibu katibu tawala wa mikoa wawili. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Magufuli amewataka watendaji hao kwenda kujenga mahusiano mazuri na wanaowaongoza pamoja na kuzitafutia ufumbuzi kero na changamoto zinazowakabili wananchi pamoja na kusimamia kwa ukamilifu ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri.
Tukawe wepesi kutatua matatizo ya wananchi wetu. Ninyi ni wawakilishi wa Watanzania walio wengi, wanahitaji kuona changamoto zao na matatizo yao yanatatuliwa. Hata tukiamua tu katika mapato. Juzi nilikuwa naongea na mabalozi hapa, Dodoma ndiyo inaongoza katika majiji, katika halmashauri, katika manispaa na kadhalika, Tanzania nzima kwa kukusanya fedha nyingi, bilioni 24.5. Ukilinganisha na Dar es Salaam ambayo ina population ya watu milioni 5.5, malengo yake ilikuwa bilioni 12, nayo hayajafikiwa, wakati Dodoma imekusanya mara mbili zaidi ya hata malengo ya Dar es Salaam.
Naye Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi walioapishwa kwenda kusimamia viapo vyao kikamilifu kwa kusimamia vizuri matumizi ya fedha za umma na kuzikabili changamoto za wananchi na sio kungojea mpaka viongozi wakuu wafike eneo husika.
Kiapo mlichokiapa, nilikuwa nasikiliza neno kwa neno, na tumetoka ziara huko mikoani. Mengine yaliyoapwa hapa sio yanayofanyika huko mikoani. Kwa hiyo wenyewe wapya tunaomba mkienda msimame na kiapo mlichoapa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watendaji hao kufanya kazi kwa uadilifu ili kukamilisha malengo ya serikali.
Yale malengo ambayo taifa lilikuwa limejiwekea, na taifa lilijiwekea malengo yale kwa miongozo ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais aliahidi Watanzania kwa yale yote yaliyoandaliwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yatatekelezwa katika kipindi hiki cha miaka 5.
Mara baada ya kuapishwa, viongozi hao walikula kiapo cha uadilifu, zoezi lililoongozwa na jaji mstaafu Aaron Sekela.
Ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu.
Sauda Abdallah, ZBC, Dar es Salaam.